Sana uweza basi sasa nakusihi sana uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema. Hiyo ni gia hiyo Musa anaingia nayo kwa Mungu. Ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi. Unaona kwamba hiyo ni gia. Alimpamba kwanza. Alienda na maneno ya kumpamba Mungu, kumwonyesha kwamba yeye ni wa rehema, yeye anasamehe, ni mwepesi wa hasira, yeye ni mpole. Anamtengenezea mazingira ili sasa ndo amjie sasa na anayemwendea. Hapo Israeli washafanya makosa. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa. Na kumbuka Israeli walikuwa na makosa ya kurudia rudia yale ninayosema. Akasema kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri. Anamkumbusha na jinsi alivyokuwa anasamehe. Na unaweza ukamkumbusha sana hivyo Mungu. Hata hivi sasa Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako. Yaani anamwambia Musa, kama unavyosema nimewasamehe. Nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda, waliujua ujuzi wa Mungu. Ujuzi wa Mungu waliujua kwa sababu waliuona wokovu wa Bwana wakiwa Gosheni. Wakati Misri inapigwa mapigo yale yote, Gosheni walikuwa salama. Ilitosha wao kwamba walijua Mungu, walijua ule ujuzi wa Mungu, na walijua ni nini ambacho kimewafikia wao, na walijitambua wao ni wakina nani, kwamba kwa nini sisi tulindwe, kwa nini mimi niwe salama, mimi ni nani? Kwa hiyo walijua hiyo. Kwa hiyo anasema kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10. Anazihesabu Mungu. Utazini leo, utazini mwezi ujao, utazini mwakani, utasahau wewe, utasahau kabisa, hata sijui nifanye mara ngapi vile yeye yuko kwenye rekodi yake. Wala hawakuisikiza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao. Wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini anasema habari sasa za mtumishi wake, anasema mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine. Sasa hiyo roho nyingine ni gani? Alitunza ule ujuzi. Kwa hiyo akawa na roho nyingine. Walikuwa wote, lakini roho zilitofautiana. Kwa hiyo mnaweza mkawa ni kundi kubwa, lakini roho zikatofautiana. Mwingine akawa anatunza, mwingine anaona mambo si ndio hayo. Kwa hiyo akasema alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo nitamleta yeye hata nchi hiyo aliyoingia na uzao. Sorry. Nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia na uzao wake wataimiliki. Na uzao wake wataimiliki. Kwa hiyo huyu ambaye amekuwa mwelekevu wa moyo, ambaye alijua ule ujuzi na akasema nitatunza. Nitaitunza ile rasilimali ambayo niliyopewa. Hawa wanapiga kelele wanafanya nini? Yeye anawaangalia tu anasema mimi nitatunza tu. Nitatunza. Mjinga wewe, sio nani nani nani. Kwani Yesu ukumpokea Yesu ndio unatakiwa uwe mjinga? Hamna. Nitatunza. Sawa nioneni mjinga, lakini nitatunza. Siku ya siku itafika siku ya kuingia. Siku ya Kwake ama kwako, lakini siku za kuingia zikawa ni za heri kwangu ambaye nilitunza. Ndio sasa hapo anaambiwa mtumishi wangu Caleb yeye ataingia. Ndio Yesu alimwambia yule mama, habari za kuingia huko mimi sijui, inategemea kama wao wataweza kutunza ule ujuzi. Na Caleb aliweza kuutunza na akaweza kuingia, na tunaona kabisa waliingia na Joshua waliingia. Sasa sisi ni wana wa Mungu. Mimi nimekatiza hapo, nitakuja kuendelea kwa sura nyingine, lakini nina vitu nimevichukua mahali kule mwisho nikavileta hapo ili tuweze kuomba. Nitakuja kuendelea, lakini nitaenda kwa sura nyingine, japo nitakumbushia na hii tena kidogo. Lakini nitamani leo tuombe kwa sababu niliona haya maombi ni ya muhimu sana. Ninaona kuna kitu ambacho Mungu anataka kututoa mahali hapa. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka tutaviombea leo. Na kimoja katika vile ambavyo tutakavyoviombea, kimoja ni rehema, kwa sababu tukatae tusikubali, tuna ambao tulishapoteza ujuzi na hatuwezi kuupokea ila kwa rehema. Na ya pili, kuna aina ya maisha ambayo tumezoea tunayaishi, yani ndani ya wokovu tunaishi sasa katika mazoea, kwa sababu ule ujuzi wa wokovu unapokuwa ndani yangu ndio unaotengeneza ile hofu ndani yangu. Huwezi kuwa na hofu ya Mungu, utabaki na jina la wokovu, lakini hofu ya Mungu haitakuwa ndani yako. Kwa hiyo unaweza kuwa chochote saa yoyote. Saa yoyote unaweza kushangaa nikakuona umebadilika. Saa yoyote unaweza kushangaa nikakuona umenung'unika, nikakuona unatukana, nikakuona una hivyo. Lakini unapokuwa umetunza ule ujuzi, Yusufu akasema, nitamkoseaje Mungu wangu? Siwezi kumkosea. Ni mtu aliyetunza ujuzi ndani yake. Kwa hiyo tutakuja kujifunza habari ya ujuzi baadaye, lakini neema Mungu itoshe. Nilitaka tuingie kwenye maombi haya, ndio maana nimeona tutengeneze mazingira ya maombi ili tusiondoke tu tukiwa hewani. Kwa hiyo mazoea, na mengine ni dharau. Unajua mpaka mtu anaingia kwenye mazoea kuna mahali alidharau. Kwa hiyo ile dharau ambayo tumekuwa nayo, yamkini sio sote, yamkini ni mtu ama yamkini ni dharau kwa eneo fulani. Ile nikaona labda mimi najua kitu fulani ama nikaona nini na nini. Ndio kumbuka somo hili nilianza pale mwanzo, naweza nikajua kitu lakini sio kila kitu ninachojua. Naweza nikajua kitu fulani na vitu vingine nikawa sijui. Na katika vile ambavyo sijui nahitaji kujifunza, na nitajifunza kwa nini kama sio kwa baba yako. Hata sasa baba bado anasema. Ndio nikasema kwamba mtu anatakiwa ukae karibu naye. Unakaa karibu naye kwa njia gani? Unaweza kukaa karibu naye kwa njia ya neno, kwa njia ya mafundisho kama hivi tunakaa tunajifunza. Tuko karibu yake, tumekaa naye. Yeye ndo anayesema na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amebeba roho ya ujuaji ndani yake hawezi kunakuwa na shida. Kila kitu unajua, ndio maana hata kuyashika, kuyatenda yale ambayo ni makusudi ya Mungu, siku zote wewe utajikuta una hitilafu. Utajikuta tu una hitilafu. Kwako wewe inakuwa sio kuteleza, kwako wewe sio kuanguka, kwako wewe ni mazoea. Kwa sababu kila siku unajua, Biblia inasema kwamba ajuaye kutenda mema na asipotenda kwake ni dhambi. Na sasa mimi najua kabisa kwamba hiki ni kibaya, kwa nini sasa nifanye? Najua nikikosa ibada ni dhambi, kwa nini nifanye? Najua nikifanya hivi ni mbaya, kwa nini nifanye? So neema Mungu itutoshe. Ndio maana ya haya mambo matatu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna mahali ninabeba dharau, na hiyo sasa, hiyo ndio inayonipeleka sasa jana, kwamba ile dharau niliyoifanya mpaka nikaingia kwenye ile dhambi kama mazoea kwangu, ile dhambi itasamehewa, lakini ile dharau itabaki imenishikilia, mazoea yatabaki yamenishikilia, na hayo ndio yatakayompa shetani nafasi zaidi ya kuweza kunishikilia. Maana wakati wowote katika kipindi chochote akiamua anarudi tena na atafanya. Ndio maana utamwona mtu kama vile anataka kubadilika, alafu kabla hujaelewa nini kinaendelea unashangaa ndio yule yule tena. Alafu unasema na huyu si nidhani amebadilika, mbona ni yule yule? Hebu ngoja niendelee kumwangalia vizuri. Kwa hiyo unakuta hakuna badiliko ndani yake. Ni kama vile anajaribu kusogea alafu unaona anarudi tena. Ni kama kwa sababu kile kitu kiko ndani na sasa hivi anaishi ni mazoea yake. Huwezi kuyaondoa, inamtaka mtu mwenyewe afanye maamuzi. Na sasa neema Mungu itatutoa tutakapokuja kujifunza zaidi kuhusu ujuzi, ndipo sasa tutaelewa kwa undani. Lakini kwa maombi haya ambayo nataka tuyaombe, tusimame, tuna haya mambo matatu, alafu tutaomba yale ya kawaida, haya rehema na mazoea na dharau. Kuna kumdharau Mungu, na nikimdharau Mungu mbingu siingii.
Ukizoelea dhambi, ina maana kuna mbegu ya shetani ndani yako. Nikiwa ni mtu wa rehema kila siku, nimemzoea Mungu na simthamini tena. Kwa maana hiyo nimeshamdharau, naweza nikamwendea na mlango wa nyuma, naweza nikamwendea na mlango wa mbele, naweza nikanyosha tu mkono dirishani, wewe chukua hiyo hapo bwana. So unaona, yani natoa mifano halisi. Kuna mtu ambaye unaweza ukapitisha tu kwamba wewe naenda hapo, ngoja itadondokea hapo, alafu utaokota. Umesikia hayo? Umesikia? Lakini kuna mtu huwezi kumwambia hivi. Inabidi utoke na adabu na umfuate. Sasa kuna wakati tunamchukua Mungu kama hivyo, tunaambia tu kwamba basi naomba tu Bwana unisamehe rehema yangu ndio hivyo basi, na sadaka yangu ndio hiyo nimetoa. Adabu inayoambatana na hofu ya Mungu ndio itakayoweza kukupa nafasi ya kurejesha ule ujuzi wa Mungu ndani yako na ukauheshimu na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayerusha mkono dirishani kila siku ataendelea kumrushia huyo mtu, lakini neema Mungu itutoshe. Haleluya. Katika hii rehema ambayo tutakao kwenda kuomba, tutasimama pale pale, lakini kwenye ile andiko ambayo tulisoma ya Waebrania, lakini tutasoma mstari wa 28 ndio ambao tutakaotuingiza kwenye hayo maombi. Maombi mafupi sana, lakini ukimaanisha Bwana atakutoa hapo. 28 anasema mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma. Tunaona eh? Wakati wa Musa ilikuwa mtu akidharau sheria ya Musa hakuna huruma, anapigwa na kufa na uwawa. Sasa kwa nini tunaihalifu sheria ya Mungu? Ndio kile ambacho nimesema kwamba kuna mzaha tunafanya, lakini mwisho wa kuisha utakuja kujikuta kwamba ile mizaa yote nilikuwa nafanya, kumbe nilifikiri kwamba nimesamehewa naingia, kumbe mbinguni siingii. Nimeleta hii taarifa kwako kutoka kwake mwenyewe. Nimeogopa na mimi nikatetemeka kwamba jamani, mtu asifanye mzaha, nitamsamehe, ninamsamehe, mimi ni wa msamaha, na isamehe ile dhambi aliyoitenda, lakini ile roho iliyoko ndani yako inakutaka wewe utake kuitoa, utake wewe kwamba ikuache. Sio kazi yake yeye, atasamehe ile dhambi na kila siku atasamehe hiyo dhambi, lakini ile roho isipotoka ndani yako ndio itakusindikiza kupeleke jehanamu. Nafikiri hiyo lugha inaweza kueleweka. Kwa hiyo mstari wa 28 ndio hiyo anayosema tunahalifu wakati wa Musa mtu alikuwa anakufa pasipo huruma kwa neno, na ndio mtu ataingia jehanamu pasipo huruma. Amina. Mara nyingi tunajidanganya kwamba Mungu ni wa huruma na ni wa rehema, ni wa huruma na ni wa rehema, lakini bado ana misimamo yake, na misimamo yake lazima ifuatwe na izingatiwe na isimamiwe ili tuweze kuishi mbele zake kama wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo akasema hiyo 28 anasema ya pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Na wakati ile roho inakupeleka kuzimu, ndio atakayekuwa shahidi kwamba huyu ni wa kwangu, ninaenda naye. Kwa hapo wakati wa Musa alikuwa mtu anauawa kwa uthibitisho wa mashahidi, na wakati huo uthibitisho wa shahidi, kama kuna mtu ameelewa hili somo, mimi sijui, kwa sababu nimezungumza kulikuwa na vitu viwili, dhambi na roho. Roho inayokaa ndani ya mtu na kumfanya mtu aiishi dhambi fulani ama aizoee dhambi fulani, na ile roho inayokaa ndani ya mtu ndio inayomuingiza mtu kwenye kumdharau Mungu, kwa sababu ile roho haiwezi kumpa mtu kumheshimu Mungu. Ndio maana leo utaonywa katika hili, kesho utarudi pale pale, kwa sababu ile roho ina makao ndani yangu, na ile roho ndio itakaonisindikiza mimi jehanamu, pamoja na kwamba ile dhambi niliyotenda nilisamehewa. Kwa hiyo dhambi niliyofanya nimesamehewa, lakini sio kazi ya Mungu kuiondoa ile roho ndani yangu, ni kazi yangu mimi kusema siitaki, na nikisema siitaki ndio atanyoosha mkono wake yeye. Lakini kwa sababu ulienda mbele zake kwa rehema, ukitubia dhambi, yeye ni mwingi wa rehema, alisamehe, lakini hawezi. Yeye ni wa demokrasia, sio dikteta. Kile ulichokichagua ndicho utakachokipata. Kwa hiyo atakuacha na hiyo roho, na mwisho wa kwisha itakusindikiza mahali unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tunapozungumzia rehema, hatuzungumzi habari ya dhambi, maana najua dhambi ni tu. Kila mtu aliyeokoka ni mwepesi kutubu dhambi. Lakini leo nataka uelewe siri iliyojificha sio dhambi tu, ni ile roho ambayo shetani anaiacha ndani ya mtu, akijua kabisa kwa roho hii iliyoko ndani yake huyu ni mali yangu. Lakini tunataka tumwambie Mungu aturehemu.
Kwa sababu tumekaa katika ujinga siku zote, na leo umetupa neema ya kuijua hiyo, tunataka kuondoka hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile andiko ndilo litakalotusimamisha, kama alivyosema kwamba mashahidi wawili watatu, mashahidi wawili, huyo mtu anapigwa anakufa wakati wa Musa. Na sisi tutakwenda jehanamu kwa ushahidi wa roho ya shetani. Tunataka kuikataa hiyo, na ile dhambi najua ile roho ikiondoka na ile dhambi inakosa nguvu, inasinyaa. Kwa sababu dhambi nguvu yake ni ile roho ambaye ndio mmiliki na mtawala wake. Haleluya. Naomba tuimbe wimbo wa kuabudu alafu kidogo tuweze kuomba. Haleluya. Hata leo maombi matatu tu na yatosha. Glory be to God. Haleluya. Musa alikuja mbele zako kwa maneno mazuri na matamu. Alikukumbusha hata na ule wema uliotenda kwao. Alikukumbusha na msamaha ambao uliowasamehe watoto wako hata walipokuwa Misri. Alikumbusha ule uzuri wako ambao ulionyesha kwao, lakini haukuweza kubadilisha msimamo wako. Kwa kutaka kwao uliwalipa sawa sawa na kutaka kwao. Na kwa sababu wewe ni Mungu usiyekuwa na upendeleo, bali ni Mungu unayesimama katika haki yako. Unaposimama katika haki yako leo, naomba ukasimame katika haki ya msamaha, ukasimame katika haki ya rehema, na ukasimame katika haki ya ukombozi, ukasimame katika haki ya uponyaji, ukasimame katika haki ya kutufungua kutoka katika vifungo. Bwana Yesu, neema yako ikatosha kwa ajili yetu jioni ya leo. Unapoturejesha tena tukaweze kuanza kuona tena ule ujuzi tulioupoteza katika maisha hayo ambayo tumeyaishi. Hata utukufu wako ulikuwa hauonekani kwetu, pamoja na kwamba ulitusamehe, lakini utukufu wako unaambatana na ujuzi wako. Na leo hii Bwana, tunataka tuanze na wewe kwa rehema zako ambazo Bwana unaziachilia jioni kwetu hii. Tunaomba sasa ile roho ya ufungulivu itokayo kwako ikafungue vifungo vilivyotufunga katika kila eneo la maisha yetu. Kwa maombi haya Bwana, ninaagiza malaika sasa ambao uliwaweka kutumika kwa ajili yetu wakapenye na kufungua sasa kila vifungo vilivyotushikilia kwa sababu tu ya kushindwa kukubali na kukataa. Tumekataa kukubali makosa yetu, tukafikiri kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema twaweza kuwa salama kwa kuisamehe dhambi. Wacha leo tunakuja mbele zako sasa kwa ukiri wa pamoja, tukitafuta rehema zako sasa, ili Bwana ukapata kuturehemu na kutufungua. Hebu fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako kwa rehema zako, nakuja mbele zako, nasogea katika utukufu wako, pamoja na kwamba sistahili.
Bwana Yesu, niko mbele zako kwa rehema zako, nakuja mbele zako, nasogea katika utukufu wako, pamoja na kwamba sistahili.
Naomba damu yako takatifu iliyonena msamaha pale Kalvari ikanene msamaha kwangu mimi leo.
Naomba damu yako takatifu iliyonena msamaha pale Kalvari ikanene msamaha kwangu mimi leo.
Naomba Bwana Yesu, damu yako takatifu iliyonena ukombozi pale Kalvari ikanene ukombozi kwangu jioni ya leo.
Naomba Bwana Yesu, damu yako takatifu iliyonena ukombozi pale Kalvari ikanene ukombozi kwangu jioni ya leo.
Damu yako takatifu iliyonena uponyaji pale Kalvari ikanene uponyaji kwangu jioni ya leo.
Damu yako takatifu iliyonena uponyaji pale Kalvari ikanena uponyaji kwangu jioni ya leo.
Niko mbele zako, maisha yangu yamekuwa ni ya kujikanyaga, pamoja na kwamba wewe ni wa rehema, lakini Bwana, leo nakuja mbele zako kwa kukusihi ukaniondolee ile nguvu inayonishikilia hata ikanipa mimi kukukosea wewe, kuihalifu sheria yako, kuipoteza ujuzi wako.
Niko mbele zako, maisha yangu yamekuwa ni ya kujikanyaga pamoja, lakini Bwana, leo nakuja mbele zako kukusihi ukaniondolee Ile nguvu inayonishikilia hata ikanipa mimi kukosea wewe, kuihalifu sheria yako, kuipoteza ujuzi wako.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu.
Bwana Yesu, naomba ukanirehemu.
Ninaungama uovu ulioonekana ndani yangu, katika ile roho ambayo imekaa ndani yangu na kunipa mimi kuanguka kila itwapo leo.
Ninaungama ndani yangu katika ile roho ambayo imekaa ndani yangu na kunipa mimi kuanguka kila itwapo leo.
Naomba Bwana ukaniinue sasa kutoka hapo chini, ukanisimamishe, na zaidi ya yote ukaniimarishe.
Naomba Bwana ukaniinue sasa kutoka hapo chini, ukanisimamishe, na zaidi ya yote ukaniimarishe.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Ombi la pili ni la mazoea ambalo tutakwenda kusimama na kitabu cha Yeremia sura ya 13. Yeremia 13 mstari wa 23. Yeremia 13:23. Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi ni Mungu aliye mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa mimi? Asema Bwana. Sasa hii dhambi ya mazoea, tunaenda kuomba kwa ajili ya mazoea, kwamba naishi katika mazoea nikifikiri kwamba labda Mungu ni mzee sana haoni. Anasema anaona, yeye siye Mungu aliye mbali. Wakati unapoenda kutenda, wakati unapofanya, wakati wowote, hata sasa yupo na yuko katikati yetu. Na tukajue hilo kwamba tunapoizoelea dhambi, ina maana ya kwamba vile vilivyoko ndani yangu, yani kile kilichoko ndani yangu ambacho tumesema ni ile roho, inakuwa imenishikilia. Na tunapomwambia Bwana sasa tunataka tuondoke katika mazoea haya, tumwambie Baba kwamba tunakubali kwamba tumeishi katika mazoea, na mazoea hayo tumekuwa na dhambi za kujirudia ambazo sio mgeni kwetu, lakini tumekuwa na mambo ya kujirudia. Unaweza kukuta ni kitu kidogo tu, labda unasemaga uongo tu wewe, hata ule mdogo, wewe kazi yako ni kudanganya tu, lakini imekuwa inajirudia rudia. Unafika mahali hata kabla hujajielewa nini umeshasema uongo, kwa sababu ile roho iko ndani. Kwa hiyo haihitaji kuitwa kutoka mbali ama kwamba nenda nenda nenda, sasa nataka kusema sasa hivi nataka, yupo. Kwa hiyo yuko standby, anasubiri ili apende kinywa chako. Lakini tumwambie Bwana, kwa sababu ametuambia yeye si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu sana, kwamba yote yale ambayo tumekuwa tukiyaishi kwayo alikuwa anayaona na alikuwa anayajua, na mizaa ambayo tumekuwa tukifanya ya toba alikuwa anaona na alikuwa anajua. Hebu sasa, lakini ombi hili ni kama umemaanisha kwamba sasa basi, na uanze kujikagua mwenyewe katika maisha yako ya mbele kwamba je, nilichomaanisha kwenye maombi haya ndicho ninachokiishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari huu wa 23 na 24 wacha ukatuongoze katika maombi haya. Bwana Yesu, tumeishi katika kuzoelea dhambi, na mazoea haya yakatuingiza mahali pa kuona kwamba ni rahisi kutubu, kwa sababu hatukuiona dhamana ya wokovu katika ule uzito ambayo Bwana uliuweka wewe. Tukaona ni kitu rahisi rahisi. Hatukujua kwamba katika kila tunapoingia katika kutenda uovu tumekuwa tukitonesha kidonda, tumekuwa tukikutonesha na tumekuwa tukisababisha maumivu ndani yako, na tukifikiria kwamba kwa sababu wewe ni wa rehema basi una rehemu tu na kwenda zako. Lakini Bwana leo umesema na tumeona na tumejua ya kwamba ni kweli ulisamehe dhambi na ni kweli unasamehe dhambi. Lakini Bwana, Sasa tunataka tuingie katika neema ile ambayo Bwana itatupa kibali cha kuingia ule mji mtakatifu. Na hatuwezi kuingia Bwana bila wewe kutuondolea mazoea haya. Twaja mbele zako katika ukiri, ili tukiri katika yale ambayo tumeyaishi tukifikiri kwamba kwa sababu tumekuwa tukiyafanya sirini basi hayaonekani. Bwana Yesu, kuna siku najua kwamba tutaaibika, kama sio hapa duniani, tutaaibika siku ile mbele zako, na hakuna anayetaka hilo. Ni kwa sababu ya kutokujua na ujinga tumekuwa tukiishi katika haya. Leo hii Bwana, naomba usikumbuke sasa yale maovu ambayo tumeyatenda, bali kumbuka fadhili zako na rehema zako zilizokuu katika maisha yetu, ili Bwana katika siku ya leo ile roho ya mazoea ambayo imekaa ndani yetu Bwana ukapate kutusaidia na ukaing'oe. Jioni ya leo wacha iwe ni jioni ya pekee, jioni ambayo ninapoiona kwamba kunaingia wakati wa utulivu na lile giza linavyofunikwa na uona ule ukurasa unaofungua wa utulivu katika maisha yetu, na ikawe hivyo baada ya maombi haya. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, maisha yangu nayaleta mikononi mwako. Maisha yangu yamekuwa ni ya mazoea, nikapoteza thamani ya thamani yako, ya thamani ya wokovu, ya thamani ya uchuzi ambayo ulionipa. Nikajua mimi ni wa kuanguka, mimi ni wa kutenda na kutubu, na wewe ni wa rehema, wewe ni wa kusamehe. Sikujua ya kwamba mlango wangu wa mbingu umefungwa. Leo hii ninaomba Bwana kwa maombi haya ukafungue ule mlango uliofungwa kwa ajili yangu, hata nijapo mbele zako Bwana ukasikie. Ninapopaza sauti yangu Bwana ukasikie, na sikusikia tu ukatujibu. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako. Jioni ya leo ninatamani kuona upya ukijengeka ndani yangu, wakati mazoea yakiaga na kuondoka. Katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako. Ombi la tatu ni la dharau. Tutasimama na kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari wa 31. Utaomba mtanivumilia tu namaliza hii. Nimalize hiki ambacho. Na sasa sijui neema Mungu itatosha tu. Wacha tumalize hii tuwe huru. 15 mstari wa 31 Biblia inasema, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake, mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Tunaona hizi ni habari za wakati wa taifa la Israeli. Mungu alikuwa hachukuliani na uovu, hachukuliani na dharau, kwamba umehalifu sheria ya Musa, ilikuwa inaitwa ni sheria ya Musa, unakatiliwa mbali. Umeidharau, unakatiliwa mbali. Kwa hiyo sisi tumedharau kwa kuihalifu neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu ndio tulioihalifu, hata madharau yakakaa ndani yetu. Hebu tumwambie Bwana aturehemu na atuondolee hii. Ni ngumu sana hii dharau, ni ngumu sana. Kanisa la Kristo leo linamdharau Mungu sana. Na Mungu atusaidie na atupe neema. Baada ya maombi haya ufanye maamuzi ya kubadilika. Usiombe tu. Kama unajua hauna mpango huo, achana na haya maombi. Maana ni moto na kuni zinaenda kukuchochea. Usimpe shetani nafasi ya kwenda kukutesa zaidi. Lakini hebu kubali na uache dharau kwa Mungu. Nitakuja kueleza haya maelezo. Dharau maana yake ni nini? Utakuja kuielewa vizuri. Maana utakaa utasema mimi si dharau. Unadharau. Kwa sababu kuna mambo mengi tutakapokuja kujifunza utayaelewa. Lakini wacha leo tumwambie Mungu atuondoe katika dharau hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 106, naomba hiyo nisome alafu ndo tuingie kwenye maombi. Zaburi 106 mstari ule wa 24, Biblia inasema hivi: wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake. Hili ni taifa la Israeli. Tumeona hapo juu tukiona wanadharau sheria, tunaona hapa wamedharau ile nchi iliyopendeza, nchi ambayo Mungu amewatengenezea asali na kila kitu, lakini wakaidharau kwa sababu ya kutokuliamini lile neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo nikikupa definition ya maana ya kudharau ni kutokuliamini lile neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Sasa hiyo ni homework utaenda nayo nyumbani. Ni mangapi yametoka kwenye kinywa cha Mungu ambayo wewe umeyapa kisogo? Ni mangapi yametoka kwenye kinywa cha Mungu kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya maonyo, kwa njia ya neno lake, lakini ukayapatia kisogo? Wewe ndio huyu uliyebeba dharau. Hiyo ni sehemu moja tu ambayo nimeona niiseme, mengine tutakuja kujifunza. Lakini neno lolote la Mungu ambalo limetoka kwake na wewe ukashindwa kulitimiza, iwe ni mwaka juzi, ni mwaka jana, ni jana, ni leo, ni saa ngapi, linabeba hatia kwako. Na ni mengi tumekuwa tunayafanya. Kuna mara nyingi tunajua kwamba tunaweza sijui kwa nini Bwana anasema haya, neema Mungu itoshe. Mara nyingi tunafikiri tunaweza tukaomba toba ile ya general, ukakusanya matakataka yote ukayaweka pamoja, lakini kuna mengine yanahitaji kutajwa majina, na yale ambayo hujaweza kuyataja yakawa bado yamebeba hatia, kwa sababu ile roho bado inatenda kazi na bado unaendelea kudharau. Wacha Mungu atusaidie. Bwana Yesu, tuko mbele zako, hatuna haki mbele zako, kwa sababu kwa kweli tumedharau ule ujuzi ambao uliotupa. Tendo la kwanza, tumedharau ule ujuzi kwa kuihalifu wokovu uliotupatia, wakati ambapo ulituambia tusitende dhambi, ukatuambia tuishi sawa na wewe, lakini sisi tunaenda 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 tunafanya tunavyotaka sisi. Bwana Yesu, acha rehema zako ziwe kwetu. Hakuna anayetaka kuikosa mbingu, lakini kwa mwelekeo wetu tunaelekea kuikosa. Wacha leo iwe ni siku ya turnaround. Tugeuke sasa kule tulikokuwa tunaelekea bila kujua na bila kudhania, tugeuke tukaelekee kwengine sasa, ambapo ni kwenye uzima wako. Kwa uweza wako Bwana, twajiweka wakfu mikononi mwako. Ndani yetu ile dharau ambayo tumekuwa hatuijui kama ni dharau, mengine tuliona kwamba ni ya kawaida, lakini kwako yalikuwa ni machukizo. Lakini bado wewe ni wa rehema, na kwa sababu wewe ni wa rehema na neema yako ikingaliko, twasogea madhabahuni pako. Naomba ukaturehemu. Angalia kila nafsi iliyoko mahali hapa, kwa namna moja ama nyingine tumeihalifu neno lako. Mara nyingi umesema nasi tukafanya ya kwetu, tukafanya tujuavyo, tukafanya tunavyofikiri, tukafanya katika yale tuliona kwamba ni sawa, lakini kumbe tulikukosea. Tulipoangalia ule uzito wa agizo lako, tukatafuta wepesi na urahisi wa matakwa yetu, na tukaenda pembeni tukafanya tunavyotaka. Bwana Yesu, tujalie neema ya kusimama katika yale yaliyotoka kwako, hata kama yanauma, hata kama ni mazito, hata kama ni magumu, tunahitaji neema yako sasa, ukatujalie kusimama. Bwana Yesu, tujiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatosha sasa, unapotuondoa katika dhambi hii ya dharau, unapotusafisha kwa damu yako takatifu na kutuingiza katika kusikia, kutii na kuelewa. Ni kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunapofanya ukiri huu, Bwana ukatusaidie kuweza kukaa mbele zako kwa ushindi mkuu. Sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, kwa rehema zako nimekuja Bwana, nakisogelea kiti chako cha rehema kwa ujasiri, kwa sababu ya damu yako imenipa ujasiri wa kukisogelea. Pamoja na kwamba mimi sistahili, lakini damu yako iliyomwagika Calvary imenistahilisha, na kwa sababu hiyo niko mbele zako, nauliza rehema zako, nikiomba Bwana, angalia yale yote ambaye nimeyatenda kwa kudharau, kwa sababu nilienda kinyume na mapenzi yako.
Uliza rehema zako, ukiomba Bwana
Bwana, ukanifutie hatia hiyo. Neema yako iwe juu yangu jioni ya leo, Kuniondolea dharau iliyoko ndani yangu.
neema yako iwe juu yangu Kuniondolea dharau iliyoko ndani yangu.
Bwana Yesu, ukapande mbegu ya unyenyekevu, ukapande mbegu ya kushuka, ukapande mbegu ya usikivu, ukapande mbegu ya hofu yako ndani yangu, ili siku zote za maisha yangu nikaishi na kuenenda na kutembea katika sheria zako.
Bwana Yesu, ukapande mbegu ya unyenyekevu, ukapande mbegu ya kushuka, ukapande mbegu ya usikivu, ukapande mbegu ya hofu yako ndani yangu, ili siku zote za maisha yangu nikaishi na kuenenda na kutembea katika sheria zako.
Bwana Yesu, nijalie neema hii katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu, nijalie neema hii katika jina lako Yesu. Nimeomba. Amen.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa kweli mwema, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya maombi haya. Ninajua kwamba Bwana umefanya kitu. Neema yako ikatoshe kwetu sote katika badiliko hili jipya tunaloondoka nalo katika nyumba yako. Uacha hofu yako iliyojengeka ndani yetu jioni ya leo ikaendelee kuishi ndani yetu, na ikawe ndio ukumbusho wetu kila nafsi inapotaka kujiinua, hofu yako ikashuke ndani yangu ikinishusha na kuendelea kushuka na kupondeka na kunyenyekea mbele zako, ili Bwana ukajichukulia utukufu katika maisha yangu. Ndiposa nikajifunze kutembea na wewe na kukaa pamoja nawe, maana siku zote nimeshindwa kukaa pamoja nawe kwa sababu ninayo niliyokuwa nayajua yasiyotokana na wewe. Lakini leo Bwana, naomba ujuzi wako sasa ukanitambulishe na kunijulisha, na nikakae humo na kuishi humo na kudumu humo katika utukufu wako. Katika jina la Yesu twajiweka wakfu mikononi mwako. Asante Bwana kwa kuwa wewe umesamehe yale yote ambayo Bwana tuliyafanya kama makosa, na zaidi ya yote umetuweka huru mbali na vifungo vilivyotushikilia ambavyo vilikuwa sababisho la sisi kukosea. Ninakuomba Bwana, udhihirisho huo ukaonekane ndani yetu katika maisha yetu kuanzia sasa. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini na kuwaweka watoto wako mikononi mwako, nikikushukuru kwa sababu Bwana umetenda.